Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Sasa wewe kupiga kazi na Chris Brown unafikiri unaenda wapi? Show ya kwanza tunaenda kufanya London, next door. Collab moja tuna Chris Brown. Show ya kwanza tunaenda kupiga London. Next door anapopiga piga Wizkid na Davido na Burna Boy, kuna uwanja wa next door hapa na wafungua. Huo ndio uwanja wa kimataifa kwa wasanii wakubwa pale wakifika. Tunajaza pale kwanza. Alafu anayefuata nyuma huyo anayekuja kumpa shavu nani? The Giant Burna Boy.
Chris Brown sio mchezo.
Sasa kama Chris Brown alikaa online kuangalia albamu ya Makonde mmoja vichwa 500 Mlimani City, unashangaa nini?
Ile inaitwaje ile? Ile albamu ya miaka ile.
Nikuulize wewe inaitwaje? Mbona wewe mbona unataka unafiki muda wote? Wewe hujui ile albamu inaitwaje?
Albamu ya Harmonize.
Eh, ya kwanza. Hebu nisaidie wewe tutajie.
Sijui. Sijui.
Chibaba alikuwepo pale. Utamuuliza Chibaba albamu ya kwanza ya Harmonize inaitwaje? Alikuwepo pale Mlimani City. Alikuwepo pale. Kabla bado hajaanza kwa nyanya na njaa za mjini hapa.
Kwa hiyo Chris Brown aliangalia show ya Harmonize kipindi kile.
Aliongea kabisa, wewe kusikia, wewe kuona kwamba hata kama online kuangalia ile albamu.
Chris Brown.
Mbona katurudie maswali maswali kama aliyopita. Brown aka mzee wa kushake shake kuvunja vunja.
Breezy.
Kama ana mifupa hivi.
Sema Chris Brown anamkubali Harmonize.
Kitambo, long time ago, simuona Single Again ka share, Rihanna Single Again ka share, shindogo tu. Yeah. Nimekuambia nyuma kule kuna bana nyamtaki.
Chris Brown alimkataa Diamond Platnumz. Chris Brown amempa moyo Harmonize.
Sasa alimkataa kweupe na kitambo. Kila anachokifanya Harmonize ana share. Alafu mtu anakuambia mwaka wa kwangu. Sasa mwaka wa kwako kwa nini? Kwa kipi yani? Kudhulumu watu pesa zao. Hii nyimbo hii hamna msanii yote atakayeimba nyimbo hapa ikieleweka sasa hivi. Na kama msanii mwenye akili sasa hivi anatakiwa tulie tu, upepo wa Harmonize sio mzuri wa hii nyimbo.
We.
Kwa sababu kile utachokitoa kinashindanishwa na hichi kitu.
Huu ni upepo wa Harmonize.
Yeah, of course. Na kile binadamu ana upepo wake na nyota yake. Kwa nini utembelee nyota ya mtu?
Wewe sasa hivi upepo wote kwa Harmonize.
Yaani ukitoa ngoma wote sasa hivi na feli.
Wewe macho yote kwa Harmonize.
Yeah. Na watu macho yote sasa hivi mtandaoni wapo na video wako hapa. Macho yamewatoka kama ile wanamsaka mbuni.
Makonde kaenda kwa mganga nini?
Kwa mganga? Oya, ukiwa na mzazi ana madrasa, ana chuo cha madrasa cha kufundisha lugha ya Mwenyezi Mungu, mtoto wake huwezi kumshika kiboya boya, jomba, chukua hii. Yes. Yaani huwezi kumgusa.
Sema Harmonize hii kasi sio ya nchi hii.
Hey. Wao sio tuambia sisi mjomba mchumali kachinja mang'ombe nizidi kwa kiti. Bado sana eh? Sasa alisema bado sana. Ah, basi aimbe tena sasa bado sana.
Alisema dogo bado sana huyo.
Sasa hivi bado nani? Bado sana, bado sana, bado sana. Sasa ajiulize yeye bado nini? Single Again.
We. Wewe jamaa jiulize.
Mbona bado sasa? Hii Single Again mbona ishi ndogo sana? Wewe subiri imekuwa juu. Na ameshakwambia mimi na 23 ni mwendo wa ngeli tu, sababu muziki wangu nataka niupeleke international kwa sababu tayari hapa Afrika Mashariki na Kati tayari.
Kashamaliza.
Kashamaliza.
Harmonize kamaliza Afrika Mashariki?
Hapa kashamaliza hapa sasa ngoma zimeshavunja vunja rekodi hapa wapi Zambia wapi huku kote huku. Kuna nini huko? Au si? Sasa hivi si shida yetu London, Marekani huko. Asia huko.
Ng'ambo huko.
Marekani, London, Asia huko. Ndio tuna force watu waelewe na huko. Hata Kiarabu tutaimba safari hii.
Niliona juzi Harmonize alisema kwamba sasa hivi wasanii wengi wa Marekani macho kwake tu sasa hivi.
Na iko hivyo? Kwani uongo? Iko hivyo.
Watu wakasema
Goma limepanda boda jamangu.
kwamba Harmonize acha kuzingua wewe.
Kwa vipi goma limepanda boda? Siwaende TikTok huko. Uone unauma kwa Marekani na katika viuno na Single Again.
Niliona hata DJ Haridi kama linogewa na hii ngoma.
Sasa DJ Alide. Babu, DJ Rihanna.
Na linogewa hii.
Goma limevuka boda.
Kwa hiyo jamaa yetu kweli atakuwa yuko hai kweli mpaka sasa hivi.
Namuonea huruma kwa aliko na hali. Pressure juu juu.
Sema dogo dogo umeondoka kwangu tutaona.
Ale mtoto kwanza. Najua kimeweza kulea mtoto kutokana na madini makali atatoa ngoma kali. Salasha akiondoka.
Mambo ya nipe mkono tushindane, huniwezi kiuchawi, huniwezi kipesa, sasa hivi
Na Harmonize angempa tu ule mkono.
angempa tu.
Biashara ingeisha moja kwa moja.
Shikane.
Angempa tu kitu gani bana, sisi tunashindwa kukupa mkono? Kitu gani? Sisi tunajua wenyewe tunachokifanya. Mimi naomba angempa tu mkono. Tena naomba siku lake kukutana ampe tu mkono.
Wapeane mikono tu.
Tumalize biashara sisi. Tumalize kabisa biashara ya kuandika peni na karatasi, uishie kwa Makonde. Nipe mkono tushindane, uniweze kiuchawi, uniweze kipesa, uniweze kwa watu, au sio bana? Ah, sawa. Sisi tumekaa kimya. Kazi anayo. Single Again iko hadi chumbani kwake, inasumbua.
Anacheza huko.
Kizima chumbani kwake jirani nagonga. Akishindwa jirani, Tifa anayo. Tifa na mama yake Zari inagongwa kule. Akikataa Lom James amegonga. Akikataa Esma iko jimu anacheza. Yaani kila la kuangalia KO, akipita huku ambakati, akipita huku light, akipita huku jeb jeb. Atulie.
Sawa. Kunguru hao.
Yange yange. Wanalukaluka hewani hivyo, wamevaa nguo nyeupe. Wakienda wakutana tuna to. Wakutana kunguru kidogo to. Watulie kama maji ya mtungi alivyotulia. Harmonize ataendelea kuwanyoosha, Harmonize ataendelea kuwazibua, Harmonize ataendelea kuwaonyesha kwamba kwa nini alitoka kule upande wa pili. Alikuwa amemaanisha na amejiandaa vita ya aina yoyote ikijitokeza mbele yake. Anapita mwanaume.
Kuna wengine wanasema kwamba miondoko ya Chris Brown na Harmonize kama haiendani hivi. Huyu Kimakonde, yule mtu wa Amerika huko. Miondoko ya Chris Brown na Harmonize ndugu yangu inaendana? Maana Single Again sawa ni ngoma nzuri lakini miondoko
Kwani lugha ya Kimakonde na lugha ya Single Again zinaendana? Single Again lugha ya Kimarekani. Ameimba Kimakonde mle. Sasa swali gani unaniuliza hilo? Kwa nini visiendane? Kwa nini visiendane wakati Harmonize ni Makonde, anakijua Kimakonde? Kwa nini asingeimba Kimakonde, ameimba lugha ya Kiingereza, sio lugha ya kwetu? Kwa hiyo Chris Brown atakava na atapiga show kali tu.
Breezy huyo.
Hamna collab inayoshindikana kwa watu wanaojua wewe. Wewe vipi? Wewe utegemea Marioo na Harmonize utapiga collab kali kama ile? Mabantu, si mnaona majinga wale. Lakini Makonde alivyokuwa nao.
Wale mabando wa napenda kubeng.
Sasa.
Wazee wa kubeng.
Tunda sasa hivi anakula show popote. Akana konta wao sasa hivi kuna media muda wote. Makonde yule.
Toa. Tundamana alipotea.
Tundamana alipotea leo. Bila bad money ile. Wa. Mpaka leo Tundamani mtandaoni iko hapa. Konta ungemsikia wewe. Lakini Konta sasa hivi naye anafanya sema maisha ya nyinyi. Acha wa Makonde wape kula watu. Ndio maana jamaa anakunja. Haya maisha tunasaidiana bana. Makonde endelea kusaidia, endelea kusupport vijana wenzako, endelea kusupport watoto wa kike, endelea kusupport kila mtu. Usiwasikize upande wa pili na roho yao mbaya ambao walikufundisha kipindi hicho. Kuwa na roho yako ya Kimakonde. Acha roho za Kigogo.
Au sio?
Na roho za Kigoma.
Bwana, shukrani sana Meneja Dingano, umetema nondo nondo za kufa mtu. Meneja kama meneja umeamua kuweka wazi kwamba huenda hii kolabo ya Harmonize na Chris Brown ikawa ni kolabo ya kimataifa zaidi, au sio?
Yeah, shout out.
Labda Harmonize baada ya kufanya kazi na Chris Brown atafute msanii gani pale Marekani
Mfano gani? Wako wewe unakuja.
mwenyewe?
Wewe ukifanya kazi mzuri sasa wenyewe unakuja.
Labda Chris Brown amekuja mwenyewe ama Harmonize ameamua kumtafuta Chris Brown. Hebu tuweke sawa jamani, hebu tufahamu kidogo. Chris Brown ameomba mwenyewe kolabo ama Harmonize kaamua kumtafuta Chris Brown?
Konde Gang ndio ina hustle na hizo hatua za kupiga hatua za muziki kwenda mbele. Kwa hiyo lazima uwe na wewe unafikiria shobo unaenda mjini. Sasa yule Chris Brown kaleta shobo, anashare ngoma zako, anaangalia ngoma zako. Wewe kwa nini usilete shobo zingine? Ngoma ikapigwa collab.
Kwa hiyo Harmonize hajashoboka kwa Chris Brown.
Chris kashoboka na ngoma, yani manake kapenda ngoma mzuri.
Appreciate.
Harmonize na yeye ameappreciate kazi za wakubwa. Anapiga nao simu, anaongea nao DM, anamwambia bana boy nisaidie kukutana na watu mimi nifanye music. Ya kwa sababu bana ndo kidogo anatusupport na Harmonize akichat na Burna Boy, Burna Boy anasupport kwa wale watu ambao Harmonize anawahitaji, so mambo anakuwa brul brul.
Burna Boy kama ni meneja kivuli kwa Harmonize.
Wote wa Harmonize uliovuma sasa hivi mkali mpaka kimbunga cha Marekani ni Burna Boy. Yes. Acha niongee ukweli. Kwa hiyo Harmonize yule mumwangalie kwa jicho la tatu. Nawaambieni hivi. Mtawakataa wote hapa sasa hivi muda si mrefu. Kwa sababu mpaka sasa hivi mjini watu wanakula kwa sababu ya yeye. Yeah. Yale kama maji ndugu yangu ya Bakhresa au ya afya.
Lazima unywe. Utake usitake. Uwe na kiu usiwe na kiu, umeshiba uwe na njaa. Iko hivyo. Na binadamu waga tuliziki, kitu kizuri kila siku tunakiua. Na ndo tuko hivyo. Yes, lakini ukweli ni kwamba Harmonize ni msanii ambaye amekuja kushetua mziki wa Bongo Flava kilugha. Diamond alitumia Alikiba alitumia nafasi yake kuupush mziki wa Bongo Flava. Sawa? Na kina Mr Blue, nishakwambia mara ya mwisho kina Ibiskiz, you know what I'm saying? Au ni wasanii ambao waliupush mziki wa Bongo Flava kuja mbele. Sawa, na wakija kina Alikiba. Alikiba kwa kufanya mziki wa Bongo Flava jamani, kila mmoja aweze kuimba. Wakija kina Diamond wakatanua mawigo kidogo. Kina Diamond akina Harmonize sasa ndio wanaopeleka mziki Marekani moja kwa moja kwa lugha. Pia lugha ngeli inayoeleweka. Yaani mzungu anaimba na furahia hivi. Sio naimba mzungu anamunya munya,